Sawa. Semaji, mambo vipi?
Bana safi ndugu yangu.
Mbona umechoka?
Ah, si mchezo.
Jini katoka kiti hoi.
Dabi mnachoka wote. Lakini kikweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatujapata matokeo tuliyoyakusudia na matokeo tuliyotarajia, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza tumefanikiwa kuondoa ile syndicate ya kupoteza mara nyingi dhidi ya mpinzani mmoja, lakini furaha nyingine tuliyokuwa nayo ni ubora tuliokuwa nao katika mchezo wa leo. Ukiangalia dakika 90 zote tulikuwa bora sana, bora sana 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 tena sana. Kuanzia kipindi cha kwanza tu uliona mpinzani wetu alishaona maji haya ni marefu na akaanza kupoteza muda, na kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mpira wa miguu mchezaji bora wa mechi amepewa kwa sababu ya kupoteza muda vizuri. Hiyo tu ni ishara ya kwamba sisi hii leo tulikuwa kwenye ubora wetu wa hali ya juu kweli kweli. Yote kwa yote si aina ya matokeo ambayo tulihitaji. Mechi ya leo tulihitaji kupata ushindi na of course tulistahili kupata ushindi kutokana na aina ya timu tuliyokuwa nayo, namna ambavyo tumecheza mchezo wa leo, ubora tuliokuwa nao, namna ambavyo tuliweza kumdhibiti na kumkamata mpinzani, namna ambavyo tulikuwa kwenye ubora wetu wa hali ya juu. Bahati mbaya haikuwa hivyo. Tumekosa nafasi za wazi, lakini tulikuwa bora kwenye kila eneo. Goli ambalo limekataliwa na mwamuzi sijaliona vizuri mpaka nikaangalie marudio, lakini mashuhuda wa nje wanasema ni goli halali kabisa, halina kipengele cha aina yeyote ile. Yote kwa yote imemalizika namna hiyo, na sisi tunajivunia timu yetu. Improvement ni kubwa kweli kweli, namna ambavyo viwango vya wachezaji vimeongezeka, ubora wa wachezaji umeongezeka, confidence ya wachezaji imeongezeka, mshikamano wa viongozi umeimarika zaidi, na hatimaye tumekuwa kwenye huu bora. Tumeambulia sare, lakini inatupa matumaini ya kwamba mbele yetu ni njema kweli kweli.
Turudi hapa, mchezo ambao tumedominate kwa dakika zote 90, kutoa kipa bora kidogo inafikirisha.
Ya inafikirisha kwa sababu ukiniuliza mimi ni mchezaji gani wa wapinzani wetu amecheza vizuri hii leo, hakuna, kwa sababu timu nzima haikucheza vizuri. Timu nzima ilikuwa iko down na utawala ulikuwa kwa wachezaji wa Simba Sports Club. Mchezaji mmoja mmoja wa Simba hii leo alikuwa kwenye kiwango bora kweli kweli. Ukimwangalia Nickson Kibabage ameperform vizuri kweli kweli. Ukija kwa Libasse Gueye ameperform kwa kiwango cha hali ya juu. Ukimwangalia Anicet Oura amecheza vizuri kweli kweli. Sasa mchezaji bora anatokaje kwenye timu ambayo haikuwa na maajabu uwanjani, timu ambayo ilizidiwa kwenye kila kitu? Yote kwa yote na wachia wafanya maamuzi, lakini tulistahili kila kitu kizuri katika huu mchezo wa leo.
Sawa, dabi imeisha, nini sasa kinafuata?
Ya, dabi imemalizika, lakini imetuachia confidence ya hali ya juu sana. Kutoka kupoteza mechi 6 mtawalia kuja kutawala mchezo na kupata ushindi wa kifikra, hiyo peke yake ni dhahiri shahiri ya kwamba mbele yetu ni njema kweli kweli. Dabi imemalizika, lakini kwa sasa tunaelekeza nguvu katika mechi zetu za ligi kuu ya NBC. Kwa aina hii ya timu tuliyokuwa nayo, tunaamini kabisa tuna uwezo wa kutoa upinzani mkali kwenye ligi kuu ya NBC. Pamoja na gap la pointi ambalo tunalo, lakini tunaamini kwa idadi ya mechi ambazo zimesalia tuna uwezo wa kucheza vizuri, tuna uwezo wa kupunguza na kumaliza gap hilo. Of course mechi ya leo ilikuwa ni moja ya kampeni ya kupunguza gap hilo, lakini imeshindikana. Lakini bado tunazo mechi nyingine za kuendelea kupambana kupunguza gap hilo na hatimaye kufikia malengo tuliyojiwekea. Sisi kwetu tunaondoka hapa uwanja wa Amani tukiwa kifua mbele kwa aina ambavyo timu yetu imeonesha ubora wa hali ya juu kweli kweli. Na mimi niseme tu wapinzani wetu, kama kuna kitu anapaswa kushukuru basi ni Mwenyezi Mungu, ndiye ambaye amewaweka salama hii leo, lakini otherwise hawakuwa na theluthi ya ubora ya kuweza kuwazuia Simba Sports.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba ambao wamekuja Zanzibar.
Mimi ni washukuru na niwapongeze wale wote ambao wa hapa visiwani Zanzibar wamekuja kutoka sehemu mbalimbali, Pemba, hapa Unguja, lakini kwa wale ambao wametoka Dar es Salaam, kwa wale ambao wametoka mikoa mingine ya mbali, nimeona watu kutoka Dodoma, watu kutoka Mwanza wamekuja kwenye hii dabi. Tunawashukuru kwa kutuunga mkono, tunashukuru kwa kuendelea kwa nasi bega kwa bega.
Kazi bado hatujaimaliza, bado tuna mashindano mengine mbele yetu, bado ligi kuu iko mikononi mwetu. Tuendelee kushikamana, tuendelee kusimama imara, nafasi ya kufanya vizuri kwa ubora wa timu yetu tunao.